Katika tools ambazo nimeshakufundisha, nina uhakika kwamba unaweza ukafanya modeling ya objects ndogo ndogo. Ukienda Google unaweza ukasearch kwa mfano bakuli au glass, sahani, vitu kama hivyo, unaweza ukafanya modeling ukiwa ndani ya Blender. So mimi hapa ninakwenda kuonyesha katika video hii namna ya kufanya modeling ya glass ambayo ni wine glass, ambapo ni katika tools zile ambazo tumeshajifunza. Sasa ni kama vile tunakwenda kutumia kile ambacho tumejifunza. So ninachofanya hapa ni kwamba ninachagua kila kitu hapa and then X and then nina delete, yani kila kitu hapo, and then naenda katika front view ya orthographic kwa kubonyeza namba pad moja, and then naenda katika folder ambapo ndio kuna hiyo glass yangu. So na drag na kuidrop hapa hivi, and then G, hii reference naiweka hapa kwa sababu hii ndio nayoiangalia kipindi ninafanya modeling ya hiyo glass. So naiweka hapa hivi, probably naweza nikaja hapa pia kwenye reference, alafu nikaja kwenye opacity and then nika turn on and then nikawa naiona grid yangu, au naweza nikapunguza hata opacity yake namna hiyo, lakini ya mimi nataka tu nione hiyo grid ili x axis nione vizuri. So naiweka hapa juu kidogo ya x axis probably hapo, and then iwe pia katikati, at least katikati hapo namna hiyo. So unaweza ukapress G and X ukamove ukaiset iwe katikati namna hiyo, yani katika Z axis namna hiyo. So na press G na Y kwa ajili ya kuirudisha nyuma, ili hapa hivi nipatumie kwa ajili ya kufanya modeling ya hiyo glass. So katika front view tena naenda kusema Shift A na kwenda kusema naenda ku add mesh, ambapo mesh yetu inaenda kuwa circle kwa sababu circle ni nzuri kuanza katika modeling ya glass namna hiyo. So huku hivi kuna menu ya hiyo circle, kabla sijafanya kitu chochote imefunguka. Ukitikisika tu inajifunga. So ya naifungua and then hizi vertices hapa, vertices count naenda kusema ziwe 18 and then inasema enter. Glass of course ni kubwa kubwa sana, lakini tutaiscale baadaye baada ya kufanyia modeling. So hakuna chochote kilichoharibika. Nikwambia jifunze kufanya modeling vitu vikiwa katika scale ya dunia hii tunayoishi, kumbuka hivyo. Naenda katika edit mode hiyo circle ikiwa imechaguliwa and then na scale down namna hii mpaka probably hapa, yani nalinganisha hapa and then na extrude kwa kupress E na Z and then naiinua probably mpaka hapa hivi and then tena E and S, yani baada ya kupress E kwa maana ya kuextrude, kabla hujafanya kitu chochote ukiwa bado umeibeba bonyeza na S ili uiscale juu kwa juu, hiyo inaitwa. So nita scale namna hii probably mpaka hapa kwa kuilinganishia hapa hivi, naziona hizo vertices nikiwa hata katika wireframe mode kwa kubonyeza Shift and Z namna hiyo, and then na press G zikiwa bado zimechaguliwa, G and Z kumbuka. So nazileta mpaka hapa hivi and then na press tena E kwa maana ya kuextrude and then ina extrude katika Z axis mpaka hapa and then naziscale namna hiyo ili zilingane sasa na glass yangu. Glass yangu kule kama reference inatumika kama stencil, yani kwamba ninafuatisha kile ambacho kinaonekana. So E tena and then Z, so mpaka hapa labda na scale kuelekea ndani namna hiyo, E and Z probably mpaka hapa, E and Z na hapa, and then naanza ku expand na scale kwenda nje naivuta, E and Z mpaka hapa na scale kuja nje naivuta namna hiyo, E and Z na scale hapa kuja nje namna hiyo. So ni kama vile ndio wimbo, na nina press E na then inavuta E and Z na vuta kuelekea namna hiyo. So probably hapa G and Z inashusha chini kidogo and then na scale namna hiyo. So E and Z labda mpaka hapa, E and Z and then mpaka hapa, E and Z and then hapa. And ninachokifanya nafuatisha upande mmoja wa glass at least. Huku hata kama vile kukienda vibaya kwa sababu ya hii picha imepigwa na kamera, so kuna mambo ya perspective na nini, it's not bad kwamba nifuate upande mmoja tu. Ukikaa sawa upande mmoja, basi upande mwingine hauna option, utakaa sawa tu. So E and Z tena mpaka hapa and then na scale kwenda ndani, E and Z namalizia mpaka juu hapa, E and Z and then na scale kuelekea ndani namna hiyo. So yeah, unaweza ukaona tayari glass, nikirudi katika solid view unaweza kuona kwamba glass tayari inaonekana. Ila imagine kwamba mtu akiweka wine sitapitiliza mpaka kwenye kale katundu hapo. So task ninayoenda kuiongezea hapa ni kwamba hapa hivi ninaenda kupress E and S kuscale kwenda ndani. Lakini kabla sijaendelea, kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe, niki address, ambayo ndio makosa beginners wengi huwa wanayafanya. So na undo hapa. Ninaweza nika press E kwa maana ya kuextrude. Baada ya kuextrude nika right click, yani upande wa kulia wa mouse yako niki click, ile kitu nilicho ki extrude sio kwamba kimeondoka, kipo hapo, lakini tu kimeenda kukaa juu ya zile vertices, origin vertices ambazo nilizitoa kutokea kwenye zile origin vertices ambazo nili extrude from. So nikipress G unaweza kuona kwamba ile extrusion Yangu kitu nilicho ki extrude, zile faces nilizo extrude bado zipo hapo. Na ukitaka ujue kwa uzuri zaidi unaweza ukaja hapa katika overlays and then ukaja hapa kwenye statistics ili uwe unaona sasa hivi nina vertices 324, lakini niki undo unaweza kuona kwamba nina 306, so zimepungua. Nikipress tena E afu nika right click ni kwamba zinaenda hapo na kuwa na 324. So ni makosa ambayo mimi kipindi nipo naanza kutumia Blender nimeyafanya sana. Ninajua ni makosa ambayo Blender I mean beginners wengi pia wanayafanya. So be aware kwamba unapo extrude kile kitu ulicho ki-extrude huwa hakifutiki, ila kama umecancel kinakwenda kukaa juu ya kile ambacho uliki-extrude kutokea. So yeah, be aware. So hapa hivi kwa kuwa tayari nimesha extrude, nita press 2S kwa maana ya kuscale kuelekea ndani ili nitengeneze kama vile ule mgongo wa glass hapa hivi ili isiwe sharp kama kisu namna hiyo. And then inarudi katika front view and then katika wireframe mode kwa kubonyeza Shift and Z ninaanza kuextrude kushuka chini namna hii. Kwa hiyo E and Z and then mpaka hapa and then ina scale namna hiyo kutengeneza mgongo wa ndani wa glass ili iwe na thickness namna hiyo. So nitarudi E and Z tena mpaka hapa and then ina scale. So E Z hapa right click ku confirm and then ina scale namna hiyo. So ndio wimbo naofanya hivyo. Ninachokifanya ni kwamba hii thickness ya huku nataka iwe sawa sawa, yani of course sio sawa sawa kwa 100%, lakini nijitahidi iende kukaa vizuri. So na scale inwards namna hiyo and then E and Z, E and Z probably mpaka hapa. And yeah, sitaki kwenda chini sana kama unavyoweza kuona kwamba glass hii hapa imejichora kwamba imeelekea hii curve yake imeelekea namna hii hapa hivi. So ndio tutakayoifuata hiyo. So hapa hivi naweza nika undo namna hiyo and then nikiwa na hizo ninarudi juu kidogo and then E and Z and then ina scale kuelekea ndani namna hiyo, E and Z na scale kuelekea ndani namna hiyo, and then kuna option ambayo inaturuhusu ndani ya Blender kufill hiyo face, yani kuficha hiyo face, kuifunga hiyo face. Ukiwa umechagua hizo vertices zote, nika press F na fill hiyo face, unaweza kuona kwamba kuna face imetokea pale. So tayari glass yako inakuwa namna hii kama itakuwa inaonekana katika wireframe mode. So kitu ninachoenda kufanya ni kwamba namalizia huku chini kwa kuchagua hii loop cut nzima hii hapa kwa kushikilia Alt, alafu na click katika edge yoyote hapa. Baada ya kuclick unaweza kuona kwamba vertices zote zimejichagua. Usianze kuchagua moja moja, hii hapa ukahold shift na hii hapa na hii hapa ukachagua zote 18, unapoteza muda. Shikilia tu Alt alafu click hiyo edges, zitajichagua zote ambazo zipo linked namna hiyo katika loop moja, and then E and S kwa maana kuscale kuelekea ndani, E and S tena kuelekea ndani, and then F fill your face kumalizia kwa ku F. So hapa hivi ninaenda katika modifier and then ina add modifier katika generate na kuja ku add subdivision surface namna hiyo. Baada ya ku add ipo katika level 1, lakini mimi nataka iwe level 2 namna hiyo, and then na right click nasema shade smooth. Unaweza kuona tayari glass ipo smooth namna hiyo, lakini tu ile face nilikwambia subdivision surface huwaga inavuta kutafuta average ya zile vertices kutengeneza curve fulani hivi ambayo sijaipenda huku jinsi ilivyokaa huku juu. So narudi katika edit mode and then ninaweza nika add bevel ama la nika hold control R kwa ajili ya ku add loop cut ila hapa katikati, na nina add mbili, so ninazungusha kama mouse wheel and then zinakuwa mbili and then nina confirm hapo, right click, zinakuwa tayari zipo hapo. Of course maybe moja ingetosha, so na undo control R, moja hapo inatosha namna hiyo. So yeah, labda huku pembeni na penyewe naweza nika add moja, control R kwa ajili ya kutight hiyo edge namna hiyo, so itakuwa like that. Na huku chini ili iwe na muonekano mzuri ninakwenda kuongeza vertices kwa ajili ya kuibeba. So hapa hivi naenda kuongeza loop cut mbili namna hiyo, and then probably na hapa control R ninashusha namna hiyo chini, na probably control R nyingine naiweka hapa kutight hizo edge namna hiyo ili kuleta definition nzuri ya grass yetu isiwe tu super smooth. So yeah, unaweza kuona tayari grass very simple, na ni method ambayo nimekufundisha, njia zote hizo nimekufundisha. Ukienda katika transform huku unaweza ukachagua grass yako sasa hivi ina mita 1.2, ni ndefu kuliko wewe probably. So unaweza ukaiscale down baada ya kuchagua ikawa ndogo kabisa katika sentimita kadhaa, maybe I don't know grass ina sentimita ngapi, sina rula hapa, lakini yeah, ikawa ndogo katika ule udogo wa grass ambao ndio Unaruhusiwa. Nikihold Control na A nakuja hapa apply menu na apply scale ili hapa iwe moja moja moja, na huku katika dimensions unaweza ukaenda katika vipimo ambavyo ni halisia. So image reference haina kazi, naweza nikaidelete au tu nikaenda huku nikasave blend file langu kwa kusema kwamba hii ni glass for tutorial and then save Blender file namna hiyo. Hiyo ni namna ya kutengeneza glass, lakini specific sio kwamba nilikuwa nakufundisha kutengeneza glass. Nilikuwa nakufundisha kutengeneza objects zaidi ya glass. Nilikuwa nakufundisha kutengeneza sahani, nilikuwa nakufundisha kutengeneza bakuli kwa njia hii hii, nilikuwa nakufundisha namna ya kutengeneza sufuria. Vitu vile vyote ambavyo ni simple unaweza ukavifanya. Usikute hata hiyo monitor yako hapo mbele ya laptop au ya desktop unaweza ukaitengeneza, ukaifanyia modeling vizuri kabisa kwa kutumia method hizi hizi, yani njia hizi hizi ya kuextrude, kuscale, kuvuta vertices, vitu kama hivyo. Na vyote hivi tumeshaviangalia katika video zilizopita. Kama umesahau kitu chochote, unaweza ukaenda katika video list ya video zote zile za nyuma ukaangalia. Kama umesahau namna ya kuweka bevel, angalia namna ya kuweka bevel, jifunze, endelea na kitu ambacho unakitengeneza namna hiyo. So ninakutakia utengenezaji mwema wa kitu chochote ambacho wewe unakifikiria hapo ulipo. So yeah, tukutane katika video inayokuja.